BMG pamoja daima.
Moja kati ya jumuiya muhimu, na jumuiya hii wakati wa baba yetu mzee wetu mzee Kawawa, enzi za mwanzo kabisa za uongozi, alipata tabu nayo sana jumuiya hii ya wazazi. Na kabla ya jumuiya ya wazazi tulikuwa na jumuiya inaitwa TAPA, ndio baadaye mkaletewa kuitwa jumuiya ya wazazi. Na moja kati ya jumuiya ambayo ilikuwa ina uwezo, ilikuwa na mali, ilikuwa na miradi, mpaka mkapelekewa kuwa na shule za sekondari na misingi, ni jumuiya hii ya wazazi. Ni namna gani jumuiya hii ambayo ina ubora mkubwa, ina umuhimu mkubwa sana. Jumuiya hii kazi yake pia ni kuwalea vijana, kuwalea kina mama na kuwa washauri ndani ya Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani leo maadili yaliyokuwepo wakati jumuiya inaanzishwa, lakini sisi kama jumuiya wazazi mmesahau kazi zenu, wajibu wenu. Mnaweza kukuta vijana wanatembea hapo, suruali hizi zinaitwa katakei, amevaa nusu kiuno, lakini jumuiya wazazi mnaangalia tu. Malezi yenu nini? Vijana wa kiume wanatembea, wa kike wanatembea barabarani, wengine wanafanya mambo si sawa, lakini na nyinyi mnafurahia. Kisemo cha watu wazazi wa kiume ndio kwanza na mate anawatoka, si sawa. Kwa sababu kazi yenu ni kulea jumuiya, kazi yenu kuhakikisha jumuiya inasimama vizuri, malezi kwa vijana, chama kikae imara. Nyinyi ndio mnaoshauri tuendeje. Inafikia wakati hata tunapoomba nafasi za uongozi, jumuiya ya wazazi ifike iseme hata huyu anaomba nafasi ya uongozi kama hii, si sawa. Ndio kazi yenu. Lakini tumeingiza ushabiki, tumeingiza ubinafsi, tumeingiza maslahi, hatuangalii mustakabali wa jumuiya na chama chenyewe, si sawa. Leo ningetarajia kuona jumuiya ya wazazi inasimama vizuri, inamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anazofanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tungepiga kelele tunasema hata ingefika wakati waseme tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kusonga mbele, hayo ulionayo kamatia hapo hapo na songa mbele zaidi. Lakini mnaingiza ushabiki, hatuendi sawa, si sawa. Mnashindwa na maeneo mengine wanakaa wananchi wa kawaida, hati vyama vya wafanyakazi vinamuunga mkono kwa ajili ya kikokotoo. Lakini nyinyi mwenye jumuiya muhimu, jumuiya mahiri, jumuiya yenye shule inayosimamia malezi, mazingira na mambo mengine, mmekaa kimya. Mnakutana kwenye vikao kama hivi, ukivaa shati la kijani wewe umesharidhika, habari imeishia hapo. Si sawa. Tukisoma majukumu ya jumuiya, inawezekana hata nafasi unayoomba ukasema a, huendi kuwa mjumbe wa vikao tu, unaitendea haki namna gani nafasi yako? Mnakutana mkaelezea mazuri ya baba wa taifa aliyoanza nayo namna gani? Jumuiya ya wazazi, mkutano mkuu kama huu, hata ingekuwa baraza, mnaeleza tangu awamu ya kwanza mpaka leo katika taifa letu mambo gani yamefanyika. Yamkini mngekuwa wa kwanza kuonyesha mfano katika Tanzania nzima. Mngeeleza hatukuwa hivi mwanzo. Wazazi mmezaana, mmeongezeka sana, tunafikia milioni 55, lakini huko mwanzo wakati tunaanza tulikuwa tufiki milioni 10. Tulikuwa na mambo gani? Tumetengeneza mabarabara, mmeyaona jumuiya ya wazazi, shule zimeboreshwa. Sembuse zamani tulikuwa tunasoma bure, hapa katikati kukawa na ada. Leo Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli amerudi kule kule aliyeanza baba wa taifa. Anayeyasemea mazuri nani kama sio jumuiya yetu ya wazazi? Lazima tusimame tuyaone mambo. Mimi nataka niwaambie, kuchagua viongozi sio issue. Mimi nataka niwaeleze, kama mnadhani hizi ni mbwembwe tu, lakini kazi mna dhamana kubwa sana. Mliona Magufuli alivyoingia kwenye kazi kama rais, alifanya kazi zaidi ya miezi 3 bila kuwa na mawaziri. Mliona nchi ilitetereka.
Mliona imetetereka wazazi? Lazima mjiulize, tunatafuta viongozi kwa maslahi ya nini? Tunataka twende tumeshikamana. Tunataka tupate viongozi anayekuja kuwaunganisha wana jumuiya wazazi wote, tusonge mbele, tuhakikishe tunajiona tunakwenda mbele, sio tunarudi nyuma. Tunataka tusimame tumuunge mkono rais kwa kazi anazofanya. Tunataka sisi kama wazazi tuhakikishe uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umeanza mwaka huu 2019, muda si mrefu mtaona maelekezo. Lazima tuhakikishe Chama cha Mapinduzi tunapata viongozi wa serikali za mitaa kutokana na chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Msije mkasema ni jukumu la CCM, na nyinyi ni wana CCM mnayeisimamia jumuiya ya wazazi. Tupate wazazi wanaokuwa wenye viti wa serikali za mitaa mle, tupate wajumbe wa serikali za mitaa wanaotoka wazazi. Ndio kazi yetu ya kusimamia hilo. Lakini tusisahau mwakani tuwe na madiwani, tuwe na wabunge, tumsemee vizuri rais. Inawezekana wazazi tukijitoa wote tunaweza tukashangaza dunia, Magufuli kupata hata 100% kama sio 95 kabisa, kwa ajili ya kupata ushindi wa urais, kama tutasimama vizuri sisi. Hayo ndio tuumwe nayo. Leo mnaona watu wanahangaika kule, kuna machangamoto chungu nzima, watu wanahangaika, bibi wa watu wanahangaika na swala la ardhi, kiwanja kimeuzwa cha bibi fulani, wewe mwenyekiti wa jumuiya wazazi huko pale wala huoni. Watu wa watoto wana kila siku makesi mtaa fulani, kuna vijana wanakaa 10 wamefanya uhalifu, na unasikia mwenyekiti hata juzi kijana gani alibakwa Nyegezi kule, binti mmoja. Lakini vijana wazazi mpo, hamkemei hayo, msimame tu mkasema tunakemea. Juzi hapa mmemwona mpaka rais anamsifu IGP alivyofanya kazi nzuri kupitia RPC wa kwetu. Ningetamani kuona wazazi wakaja hata ofisini kwangu wakaniambia, tunaomba hata ulete waandishi wa habari, hebu tumsemee, tumwambie rais kazi anazofanya ni nzuri, uliowapa dhamana ya kusimamia. Kwa kweli sisi kama Wananyamagana mkoa wa Mwanza tutakuunga mkono, na kila tutakaloona baya ambalo linakukwamisha kwenye utendaji tutakueleza na hatutalikubali ili uweze kusimamia. Hiyo ndio kazi ya jumuiya ya wazazi. Lakini sisi tunakaa, ndugu zangu, tufike wakati leo mna jambo moja tu, naamini jinsi tulivyojengwa kama wazazi, tushikamane kwa pamoja, achaneni na ushabiki, tuchague kiongozi aliye bora ambaye nyinyi mnamfahamu. Waswahili wanasema akili za kuambiwa unachanganya na akili za kuambiwa unachanganya na. Nyinyi ni watu wazima, ni jumuiya ambayo tunaitegemea sana. Tunahitaji kuona chama hiki kinakuwa bora kupitia kwenu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, tuondoe ushabiki, tusimame vizuri, na inawezekana zoezi hili halitatugharimu. Baada ya saa moja tutakuwa tumeshamaliza kazi. Kwa hiyo niwaombe na nawatakia kila laheri, jumuiya yetu ikae vizuri, wilaya ya Nyamagana iwe ni mfano wa kuigwa. Twendeni tumsaidie rais. Rais ana kazi nyingi sana, na leo nawaambia hamjamuelewa Magufuli. Siku mkimuelewa mtakuwa mmechelewa sana. Na mimi nimesimama nimemuelewa sana Magufuli. Ndio maana anawaambia nikikupa dhamana leo ukaishindwa, sikusubiri ukae siku tatu, siku hiyo hiyo umeshindwa, kaa pembeni. Wako wa Tanzania wenye uwezo wa kupeleka Tanzania mbele. Ndicho anachotaka Magufuli. Anataka Tanzania ya leo inufaishe Watanzania. Wewe nafasi yako itendee haki, tusikae tu kwa sababu ya vyeo. Mimi ni waombe. Na la mwisho, Mwenyezi Mungu ikimpendeza, tarehe 3 mwezi wa kwanza wa pili tunaweza tukafanya maadhimisho ya CCM kutimiza miaka 42. Kwa sababu tarehe 5 mwezi wa pili itakuwa siku ya Jumanne. Sasa ili tupate ushiriki wa wana CCM wengi, Kienda tarehe 3 itakuwa siku ya Jumapili. Ningetamani sana kuwaona jumuiya wazazi mko mara 10 ya hawa mlioko hapa, maanake tuko wengi. Na jukumu hilo tunataka tuje tuwaone wazazi, mje mtukumbushe mlikotoka, mje mtuambie baba wa taifa alianza na nini, mje mueleze mafanikio ya taifa hili kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya 5. Na kazi hii tutaifanyia, sherehe hii tutaifanyia Buhongwa pale shule ya msingi Mwenge ulipolala, na sisi tumeshaomba kibali. Tunachokifanya sisi siku hiyo, kwa sababu unapofanya sherehe hii ni furaha, tunataka tuelezee mafanikio ya taifa letu. Tulitoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Tutaeleza kila awamu zilizopita mpaka awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli. Tutaeleza pale, na si vibaya, tunataka tuwakumbushe wazee. Na tumesema siku hiyo ni burudani. Tumechoka kuona kina Diamond peke yake na mimbo yao ya kamati ya chini. Tunarudi mpaka huko chini, enzi za rangi ya chungwa, mpo hapa wazee. Tutarudi huko, tunataka tuwaone siku hiyo, ufurahie tu. Kwa hiyo tunataka mjitokeze kwa wingi, mjue shughuli ni ya kwenu, shughuli ambayo itawasaidia. Lakini sababu ya hiyo shughuli tunataka kuwaeleza Watanzania mafanikio ya Chama cha Mapinduzi katika miaka hii 42 ambayo tunatimiza leo. Kwa ndugu zangu, kwa kumalizia, mimi niwaombe sana na waasa uchaguzi mwema, uchaguzi ambao una utulivu. Tunayo kazi moja, nafasi ni moja. Niwaombe mwasikilize wasimamizi vizuri, mpokee maelekezo yao, na bahati nzuri hawa wako vizuri, ni wakubwa zetu. Tukiwasikiliza tutamaliza mara moja. Msiingize mambo ya ushabiki, twende vizuri, tukasimama vizuri. Na mimi nawapenda sana, pamoja kwamba ni mlezi, lakini na mimi ni mjumbe halali. Ukisoma kanuni ya jumuiya ya wazazi ibara 58 utanikuta natajwa pale. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu, endeleeni kushirikiana na ofisi yangu. Unapoona jambo gani tuweze kufanikiwa, njoo twende pamoja. CCM oye! Wazazi oye! Uchungu wa mwana, uterezi wa mlenda, kiatu cha mtoto. CCM oye! Nawashukuruni sana, asanteni sana kunisikiliza. Uchaguzi mwema.
BMG pamoja daima.